Lakini ulipopatwa na mabaya walikutenga. Wangapi uliwasaidia, lakini siku ambayo wewe ulikumbana na mambo magumu, mambo mabaya, mambo ya kudhalilika, mambo yaliyokupunguzia heshima, waliondoka wakaachana kabisa na wewe. Ni wangapi? Lakini je, msaada wako haukuwa na thamani kwao? Lakini je, wema wako haukuwa na faida kwao? Lakini je, ulichowatendea kilikuwa na thamani, hakikuwainua? Lakini je, haukuwa chanzo cha furaha kwao? Na je, ni kwa nini baya ulilotenda lililipwa? Jema ulilotenda lililipwa kwa baya? Kwa nini jema ulilotenda walilipa kwa baya? Na kwa nini baya walilotenda limefanya leo maisha yako yako kama jinsi yalivyo? Kumbe kuna wakati wema wa mtu huchimba kaburi lake. Swali la tatu, ni wangapi uliowapenda baadaye wakakuonyesha chuki? Wangapi uliwawekeza katika vilindi vya moyo wako, ukawawaza usiku na mchana, kila wakati ukajitahidi kwamba watendee yaliyo mema, lakini je, upendo wako uliowekeza kwao, wao waligeuza ukawa ni chuki katika maisha. Leo wewe umekuwa ni panya kwao, hautakiwi kuonekana, badala yake wanatakiwa wakuangamize. Kumbe kuna wakati upendo unazalisha chuki. Kuna mambo makubwa sana ambayo Mungu anakuwa anakutenda kwako. Kiwango cha upendo uliowekeza kwa mtu, ukampa moyo wako, ukajitahidi kila wakati, tabasamu lako kwake linakwenda kwake likiwa na bashasha, asubuhi, mchana na jioni. Lakini vile vitu vyote mpaka leo vimesababisha kiwango kikubwa cha chuki. Najiuliza tena swali la nne, ni wangapi uliokuwa msaada kwao, lakini wao wakawa chanzo cha kuanguka na kuangamia kwao? Oh Jesus. Ni wangapi uliokuwa msaada kwao, ulikuwa msaada kuvuka kwao, ulikuwa msaada kwa kuinuliwa kwao, ulikuwa msaada kupona kwao, lakini wao wamekuwa ni chanzo cha kuangamia kwao. Kumbe kuna wakati msaada ni chanzo cha kuteketea kwa atoaye msaada. Kumbe kuna wakati unachokitoa kwa wema ndicho kinachokuua. Unachokitoa kwa furaha ndicho kinachopanda huzuni ndani yako. Unayekazana kumfanya awe mtu wa furaha, awe binadamu kama binadamu wengine, ndiye anayekuandaa uishi maisha kama ya kenge, kama kenge wengine. Unayejitahidi kumheshimisha aishi maisha ya kutembea kama twiga taratibu, aonekane yeye ni binadamu miongoni mwa binadamu, ndiye anayekuandalia uishi maisha kama mjusi.
Yule ambaye wewe ulimwandalia aishi maisha mazuri. Kumbe kuna wakati unayempa furaha, yeye anakuandalia huzuni. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, uliyemwandalia furaha akakuandalia huzuni, uliyemwandalia furaha akageuza kuwa chuki na huzuni kwako. Tunachomoa kiwango cha ile furaha mara saba, tunakirejesha kwako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yatazame vizuri maisha yako, usilalamike sijabarikiwa, usilalamike sijasoma, usilalamike similiki nyumba, usilalamike sina mtaji. Kuna mtu amesababisha, kuna watu wamesababisha. Kama si mmoja wameshirikiana, ni wengi. Ndio maana maisha yako yamejaa machozi mpaka leo, maisha yako yamejaa huzuni. Ni wangapi? Kovu la huzuni na machozi lililo ndani ya moyo wako, hujawahi kuvaa nguo nzuri ikalibadilisha. Kovu la huzuni lililo ndani ya maisha yako, hujawahi kula chakula kizuri kikaliondoa. Kovu la huzuni lililo ndani ya maisha yako, hujawahi kusikiliza muziki mzuri ukafanya ukalisahau moja kwa moja. Kovu la huzuni lililo ndani ya maisha yako, hujawahi kupata mtu anakuambia neno tamu la kufanya ile kovu usahau kabisa. Kumbe kuna binadamu akikutendea jambo baya, machozi unayolia moyoni, binadamu unaokutana nao wanaangalia uzuri wa mavazi uliyoyavaa, hawaoni kiwango cha maumivu ulichopitia. Nataka leo ukakutane na Roho Mtakatifu, yeye akakutane na kiwango cha huzuni kilichomo ndani ya moyo wako, akutengenezee kiasi cha furaha ambacho kilikuwa kimepotea. Binadamu wote wanaokutana nao wanakuthamini kutokana na yale mavazi wanayoyaona, hawaoni kiwango cha huzuni kilichomo ndani yako. Roho Mtakatifu anakwenda kushughulika na kiwango cha huzuni kilichomo ndani yako. Ndio maana semina hii tunaweza tukaitangaza kwamba ni semina ya kuua na kuuisha. Kilichokuwa kimeuliwa tunakiuisha, waliokuwa wameua tunawaua wao. Ni semina ya jino kwa jino, ni semina ya panga kwa panga, ni semina ya kisu kwa kisu, ni semina ya teke kwa teke, ni semina ya teke kwa teke, ni semina ya teke kwa teke. Kuna wakati kiwango cha nguvu kilichotumika kuangamiza unatumia kiwango kile kile na unazidi zaidi ya hapo kwa jina la Yesu. Hii ni semina ya urejesho. Hii ni semina ya kukurejesha katika mahala sahihi ambapo Mungu alikuumba. Kwa tutakapofika mahala pa kutamka, tunakuwa tunatamka kwa mamlaka. Tunapofika mahala pa kutamka, wale waliokuwa wametamka mabaya wanateketea. Tunapofika mahala pa kurejesha, wale waliokuwa wameondoa wanaangamia. Lazima ushinde kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Huruma lazima katika maisha iwe na kiasi. Msaada lazima uwe na kiasi. Ndio maana wazungu wanafanikiwa sana. Kila jambo mzungu anakwenda kwa Biblia, anasema liwe kwa kiasi. Mwafrika utampiga teke mara saba, anasema mimi namwachia Mungu.
Wa baraka kuliko wewe unayeng'ang'ania wa kwako.
Yes, prophet.
Bwana Yesu asifiwe. Swali lingine, ni wangapi uliowainua wao wakakuangusha? Muulize jirani yako, wangapi uliwainua wao wakakuangusha? Wangapi uliowakuta mavumbini ukawapa maarifa wakainuka juu? Wangapi ulikutana nao hawana kitu ukawaonyesha njia ya kufika mahala palipo sahihi, wao wakakuonyesha njia ya kufika mahala palipo na giza? Wangapi uliwapa tabasamu, wao wamekutengenezea uso wa mbuzi? Mtu mwenye uso wa mbuzi ni mtu ambaye ni mtu mwenye huzuni. Uso wa mtu ambaye ni maskini hauamki kwa kicheko. Kwa hiyo kumbe kuna binadamu amekutengenezea uso wa mbuzi. Ukiamka siku kichoni, jioni, jamani, kwani leo hamna hela ya kula, sijui nimuone nani? Kesho jamani, kodi nyumbani hapa imeisha, yani sijui mwaka huu kama watanitolea vyombo, mimi sijui, namwachia Mungu. Kesho kutwa, jamani, nilikuwa na hii biashara yangu ilikuwa inaenda vizuri, imekatika. Yani mtondogoo, jamani, wamenitumia message, baba ni mgonjwa, nimkute nisimkute. Hii hela ya mtaji mimi ngoja tu nimtumie nikamwone baba yangu, anaweza akaniambia lolote. Maana yake ni kwamba kila chema kinachokuja kwako kinaondoka kwa kusudio lililotengenezwa na binadamu. Ndio maana tukasema na ile Yoshua 1:9 kwamba kuwa imara, kuwa hodari, kuwa shujaa, Mungu hatakuacha katika hii vita.
Yes, prophet.
Kwa hiyo hii ni semina ya kupigana vita, si semina ya haleluya, si semina ya Bwana asifiwe.
Jesus. Yes. Yes.
Hii ni semina ya Bwana ni mshindi.
Yes, prophet. Prophesy.
Haleluya. Ni wangapi uliwapa msaada wa mambo mema, wao wakakupatia matusi? Ni wangapi uliokuwa umeambatana nao wakati ulipokuwa nacho, lakini baada ya kukosa wamekuacha na kutengana kabisa na wewe? Wangapi? Wangapi uliokuwa umeambatana nao wakati ulipokuwa nacho, leo hauna kitu, hawaoni tena mbele yako. Leo hauna kitu, haupokei simu zao. Leo hauna kitu, ukipokea simu anakuambia samahani bwana, nipo kwenye kikao, nakupigia sio muda mrefu.
Yes, prophet.
Wangapi uliokuwa wakati ulipokuwa nacho walikuwa wanashinda nyumbani kwako, leo hawaji. Wangapi ulipokuwa nacho walikuwa wanakuita majina mazuri, leo hawakuiti tena majina yale mazuri, wamegeuza, wanakuita majina mabaya. Taka wewe uangalie aina za watu wanaoua ndoto za mwenye ndoto. Aina ya watu wanaoua ndoto za mwenye ndoto. Aina ya watu wanaoua ndoto za mwenye ndoto. Kuna watu wana ndoto, lakini ndoto zao zimeuliwa na watu. Kuna watu wana ndoto, lakini ndoto zao zimekatishwa na watu. Kuna watu wana ndoto, lakini ndoto zao zimechukuliwa na watu. Kuna watu walikuwa na ndoto, lakini ndoto zao wamenyang'anywa. Kuna watu walikuwa na ndoto, lakini ndoto zao zimeteketezwa.
Yes.
Kuna watu walikuwa na ndoto, lakini ndoto zao zimezikwa. Kuna watu walikuwa na ndoto, ndoto zao zimewafanya leo wamekuwa ni takataka. Kuna Watu walikuwa na ndoto, ndoto zao zimekuwa ni chanzo cha kudhalilika kwao. Unapoishi kunatokana na ndoto uliyokuwa nayo. Mabaya yanayokupata yanatokana na ndoto uliyokuwa nayo.
Yes, prophet.
Maadui uliokuwa nao wengi na ulio nao wengi mpaka leo wanatokana na kiwango cha ndoto kubwa ambazo wanakuja kuzizuia. Kwa hiyo ukiona unakabiliwa na mambo mengi magumu, mabaya yenye kuumiza, tambua wewe una ndoto kubwa.
Yes.
Shetani hapigani na asiyekuwa na kitu. Shetani anapigana na mtu aliye na ndoto.
Jesus Christ.
Ndugu zake Yusufu hawakupigana na Yusufu kwa sababu hii. Walipigana na Yusufu kwa sababu walikuwa na ndoto.
Yes.
Wanapigana na wewe kwa sababu una ndoto.
Yes.
Wanapigana na wewe kwa sababu uliwashirikisha ndoto yako.
Yes.
Wanapigana na wewe ili waangamize ndoto yako.
Yes.
Wanapigana na wewe ili waiue ndoto yako. Wanapigana na wewe ili wahakikishe kwamba hauwezi kutimiza ndoto yako. Lakini nakuhakikishia kwa Mungu Jehova aliye hai, ndoto yako inakwenda.
Yes. I receive.
Mwambie jirani yako hawapigani na mimi, wanapigana na ndoto yangu.
Hawapigani na wanapigana na ndoto.
Mwambie hawapigani na watoto wangu, wanapigana na ndoto zao.
Hawapigani na wanapigana na ndoto.
Hawapigani na ndoa yangu, wanapigana na ndoto ya ndoa.
Hawapigani na ndoto. Wanapigana na ndoto.
Hawapigani na biashara yangu, wanapigana na ndoto ya biashara. Hawapigani na cheo changu, wanapigana na ndoto zilizo katika cheo.
Pigana na ndoto.
Kuna ndoto katika kila kitu unachokifanya.
Yes. This is true, prophet.
Mtu anapoingia kwenye ndoa yangu, najua hajaenda kupigana na mimi wala mke wangu, ameenda kupigana na ndoto tulizonazo katika ndoa. Mtu anapoangusha biashara yako, haui biashara, anaua ndoto ambazo ulikuwa unaziona kutokana katika hiyo biashara. Mtu anapouliza, anapoharibu yale mahusiano uliyokuwa nayo, haharibu mahusiano, anaharibu ndoto mlizokuwa mmezipanga ndani ya mahusiano. Mtu anapoiteketeza familia, hateketezi familia, anateketeza ndoto zilizokuwa ndani ya familia. Kwa hiyo katika semina hii tunakwenda kushughulika na ndoto za watu. Shetani hapigani na mtu asiyekuwa na ndoto.
It is true, prophet.
Ukiona unatoka na machozi mengi, tambua nimebeba ndoto nyingi sana. Ukiona una maadui wengi sana, tambua ndoto zangu zina matokeo makubwa sana.
Yes.
Kwa hiyo kiwango cha maumivu ulionayo katika maisha yako ni kiwango cha ukubwa wa ndoto ulizobeba.
I receive.
Kiwango cha maumivu, kiwango cha changamoto unazokutana nazo, kiwango cha maadui katika maisha yako kinalingana na kiwango cha ukubwa wa ndoto zilizopo katika maisha yako.
Yes. Yes, prophet. Jesus. I receive.
Kama wewe una matatizo makubwa, sema nina ndoto kubwa.
Nina ndoto kubwa.
Sema tena nina ndoto kubwa.
Nina ndoto kubwa.
Sema nina ndoto kubwa.
Nina ndoto kubwa.
Sema nina ndoto kubwa.
Nina ndoto kubwa.
Lazima itimie.
Lazima itimie.
Lazima itimie.
Lazima itimie.
Mwenye ndoto hafi.
Mwenye ndoto hafi.
Mwenye ndoto hauawi.
Mwenye ndoto hauawi.
Mwenye ndoto hateketezwi.
Mwenye ndoto
Wanachelewesha ndoto.
chelewesha ndoto.
Lazima ndoto itimie kwa wakati sahihi wa Bwana.
Lazima ndoto wakati sahihi.
Oh, pokea ndoto yako kwa jina la Yesu.
I receive. Go deeper, daddy. Prophesy.
Hawapigani na wewe, wanapigana na ndoto zako.
Jesus.
Mwambie jirani, hawapigani na mimi.
Hapigani na mimi.
Mwambie jirani, nimegundua thamani yako. Kumbe hawapigani na mimi, wanapigana na ndoto zangu.
Mungu hapigani na mimi. Anapigana na ndoto zangu.
Mwambie hawapigani na ndoa yangu, wanapigana na ndoto ya ndoa.
Hapigani na ndoto. Wanapigana na ndoto.
Mwambie hawapigani na watoto wangu, wanapigana na ndoto za watoto wangu.
Hapigani na ndoto za hapigani na
Mwambie hawapigani na kazi yangu, wanapigana na ndoto iliyo katika kazi.
Yes. Prophesy, go deeper, daddy.
Ukiona unafanya kitu watu wanapigana nacho, hawapigani na kile unachokifanya, wanapigana na matokeo ambayo yatatokea kutokana na kile unachokifanya, na hayo matokeo ndiyo tunayoyaita
Jesus.
Shusha nondo nabii wa taifa. Go deeper, daddy, go deeper.
Hakuna ndoto ya mtu kufa kwa jina la Yesu.
Yes, prophet.
Hakuna ndoto kufa kwa jina la Yesu.
Yes, prophet.
Wataichelewesha, lazima itatimia. Pokea ndoto!
I receive.
Pokea ndoto!
Receive.
Pokea ndoto! Pokea ndoto! Wapige wanaoangusha ndoto yako. Wapige wanaoangusha ndoto yako. Wapige wanaoangusha ndoto yako. Wakanyage wanaoangusha ndoto yako. Wakanyage wanaoangusha ndoto yako. Haribu wanaoangusha ndoto yako. Haribu wanaoangusha ndoto yako. Teketeza wanaoangusha ndoto yako. Teketeza wanaoangusha ndoto yako. Wachome chome wanaoangusha ndoto yako. Choma choma wanaoangusha ndoto yako. Choma choma wanaoangusha ndoto yako. Hakuna ndoto itakayokufa. Hakuna ndoto itakayozikwa. Lazima ndoto yako itimie kwa jina la Yesu. Ndani ya hii semina hatushughuliki na matatizo. Matatizo hayampati mtu asiyekuwa na ndoto. Matatizo yanampata mtu aliye na ndoto. Shida zimpate asiyekuwa na ndoto. Shida zinampata mtu aliyekuwa na ndoto. Ndoto maana yake ni malengo makubwa. Ndoto maana yake ni maisha mazuri. Ndoto maana yake ni maisha ya furaha. Ndoto maana yake ni kumiliki. Ndoto maana yake ni watoto wa amani. Ndoto maana yake ni roho ya furaha. Tunapigania ndoto yako. Tunapigania ndoto yako. Mwambie jirani, hii ni wiki ya kupigania ndoto. Mwambie ni wiki ya kupigania ndoto. Mwambie ndoto yako bado iko hai. Andika hii neno. Kwa kuwa niko hai, ndoto yangu iko hai. Kwa kuwa niko hai, ndoto yangu iko hai. Kinachoweza kufanya binadamu ujue ndoto yako iko hai ni pale ambapo utaona bado uko hai. Kwa hiyo ukiona tu uko hai, ujue ndoto zako ziko hai. Sasa nini kifanyike? Nini kifanyike? Hicho ndicho tunachokifanya katika semina hii, kuhakikisha kwamba kwa kuwa uko hai, ndoto zako lazima ziendelee kuwa hai na lazima zitimie kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo aina za watu wanaoua ndoto za wenye ndoto, namba moja ni watu wanaokufahamu. Aweza kutoka mtu Ubelgiji akaja akakuroga hapa Tanzania. Aweza akatoka mtu Kigoma akaja akakuroga hapa Tanzania. Makonde hawezi kwenda kumroga Mchaga Uchagani, lazima awe anamfahamu. Anayekutendea mabaya ni yule anayemfahamu. Anayeua ndoto zako ni yule anayezifahamu ndoto zako. Namba mbili, watu uliozaliwa nao tumbo moja. Huwa inafika mahala mpaka anainua juu mikono, nasema Mungu asante mama yangu kunizaa peke yangu. Kuna watu wamezaliwa 10 hawana faida. Kuna watu wamezaliwa 10, mmoja anaangamiza wenzake. Kuna watu wameangamiza 10, wamezaliwa 10, mmoja kazi yake ni kuweka chokochoko, wengine wote hawaelewani. Kuna watu wamezaliwa 10, mmoja anawatumia wenzake kama mandondocha. Kuna watu wamezaliwa 10, mmoja amewanyang'anya wenzake vitu vyote. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Kwa nini wazungu wamekataa ndoa za wanawake wengi? Kwa sababu watoto wasio wa mama mmoja ni rahisi sana kuuana na ni rahisi sana kuchukiana. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, nimekulia Mara, nimeishi Mara. Dar es Salaam nimekuja kutafuta maisha kama wewe ulivyokuja kutafuta maisha. Sikuja bahati mbaya, nimekuja kutafuta maisha. Yakinishinda narudi kwetu. Mara Kuwa na mwanamke mmoja tunasema ni ujinga, lakini nimeyaona mengi. Nilikuwa nawashuhudia jinsi wale wanawake kila mmoja anapohangaika kumkamata yule mwanaume. Ina maana mmoja akiwahi kumkamata, wengine waliobaki hawana chama. Kuna baba mmoja kwa wanawake zake wengine alikuwa tu anapitisha mboga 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 na hela za matumizi, usiku analala nyumba hii moja. Afu yule mwingine yuko hey! Kula mtakula lakini hamuoni. Alafu enzi hizo bwana, ikifika saa 5 wale wamama si wanakuwa wamerudi kutoka kulima, anakuja anawawekea kanda. Unasikia zile kanda zile za kaseti, utasikia anabonyeza kachi. Wape wape vidonge vyao, wakitema wakimeza ni shauri yao. Yule mama anaweka kanda nyingine. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka sala kwa yule, kwa yule. Maana yake anawaambia wenzake, jamani, nawaletea salamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu waliozaliwa tumbo moja, kuna watu mpaka leo wamesababisha wenzao wana maisha magumu. Na ngoja nikwambie kitu ambacho Roho wa Mungu amekuwa akinionyesha. Ndugu akilogwa na ndugu au akiharibiwa na ndugu, ndugu aliyemloga ndugu anakwenda kutumia jina na sura ya mtu mwingine. Kwa hiyo hata huyu ndugu akienda kwa mtu ambaye hayuko vizuri kiroho au akienda kwa mganga wa kienyeji, ataona sura na jina la mtu mwingine kwamba ndiye anayemharibu. Na huyu ndugu aliyekuharibu ndiye mara nyingi anayekuwa anakusaidia kila kitu uende utibiwe, kumbe yeye ndiye